AM Online TV.
Jaa hili linaathiri afya ya kila mwananchi wa Zanzibar, kwa sababu kuna miundo mbinu mikubwa ya maji ambayo hichi kisima kiko kwenye, yani ili mradi maji yake yanaathirika na hili jaa, na kisima hichi kinapeleka kwenye miundo mbinu mikubwa. Kuna matengi yale makubwa ambayo yale maji yanakwenda kwa wananchi tofauti na wengi sana wa Zanzibar. Kwa hiyo hili leo tunafanya hapa kwa kuzingatia afya, uzima na usalama wa wananchi waliokuwa wengi sana, na ndio maana tukasema hili jambo sio tu tuliondoe jaa, tutoe elimu kwa wananchi. Tunashukuru vyombo vya habari kwa kuja kwa wingi, tunaamini hii message itakwenda kwa watu wengi sana. Mimi mwenye manispaa yangu Magharibi B tuliopewa mamlaka haya ya kusimamia jukumu letu kubwa la usafi, tumeona mambo na watu, imebidi wadau wote hawa tuwalete, tushirikiane. Kuna miundombinu ya umeme na ndio maana watu wa umeme wapo hapa, kwanza kuhakikisha zoezi letu halihatarishi, lakini ukiliangalia ile nguzo laiti wananchi wakiendelea kuchimba mchanga, basi miundo ya umeme unaweza ukaona wanafunzi, lakini na wao wanaathirika. Maji yenyewe mnaokunywa, jamani, maji mnaokunywa yanatoka pale, umeona, yanaingia hapa kwenye jaa, ndio maji tunayokunywa. Kwa hiyo hili ni jambo letu sote.
Sisi kama ni wahanga wakubwa sana, kwa sababu tumezungumza kwamba nishati ya umeme hakuna mwanadamu yoyote asiyetumia, na hakuna maendeleo katika dunia, katika ulimwengu ambayo yataendelea bila nishati ya umeme. Hakuna uzalishaji, hakuna kulala wala kuna kuamka. Maanake ndio joto la siku hizi si mchezo. Kwa kulitambua hilo, tukiangalia miundombinu yetu hii, sina muda mpana wa kuelezea imeanzia wapi, imeelekea wapi na mpaka inaishia wapi, lakini naamini kila mtaa unaopita basi miundombinu ipo. Sasa niwapongeze baraza kwa sababu mashirikiano ndiyo itatusaidia sisi katika kuimarisha haya tunayozungumza leo, na nimependa sana na niombe sana, tumeanza na magharibi, lakini sasa iwe ni chachu na chagizo kwa watendaji wa mabaraza mengine na manispaa nyingine kuwa na utaratibu wa vikao kama hivi.
Hapa si pahala pa kuokota vitu, ni pahala hatarishi. Kwa hilo wazee wenzangu, tunasema ni marufuku kuanzia leo, hata kile kipolo kimoja ukaja nacho hapa, hatua yako itakuwa ni ngumu sana.
Unajua, kusema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi ni msimamizi wa manispaa miaka 5 ambaye namaliza muda wangu kwa sasa, lakini zoezi kama hili hatukuwahi kufanya. Kwa hiyo sasa nauona ule mwanga wa kuondoa taka kwenye majaa yetu mitaani. Manake hatukuwashirikisha vizuri wadau mbalimbali kutusaidia juu ya jambo hili. Kwa mkurugenzi, nikupongeze sana sana sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nikupongeze sana sana. Ile kazi ya usimamizi naiona ni nyepesi siku hizi, sisemi chochote kwa sababu mambo yanakwenda. Niwapongeze watendaji wako wa vitengo wote ambao wanashughulika na usafi, lakini hususan yule mkurugenzi wa uchafu yule anafanya kazi kubwa kweli.